Mwanakalamu, je, unafahamu miongoni mwa kazi za malezi ya mzazi kwa mtoto ni kumfanyia hakika? Hakika ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayomtaka mzazi kumfanyia mwanawe toka siku ya saba toka kuzaliwa kwake. Nisikilize vizuri, siku ya saba toka kuzaliwa kwake, au siku ya 14 kutoka kuzaliwa kwake, au siku ya 21 kutoka kuzaliwa kwake, au siku ya 28 kutoka kuzaliwa kwake. Zisikupe tabu hesabu hizi za 7, 14, 21 au 28. Maana yake ongeza kila siku saba baada ya saba moja kwisha. Kwa hiyo siku ya saba ya pili itakuwa ni 14, siku ya saba ya tatu itakuwa ni 21, siku ya saba ya tatu ya nne itakuwa ni 28. Mzazi anatakiwa amfanyie hakika mwanaye. Hii ni sehemu ya ulezi. Mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kukabidhiwa mtoto na Mwenyezi Mungu, ana mambo mawili. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteuliwa yeye kuwa mzazi wa mtoto huyo. Kwa nini nasema kuteuliwa? Kwa sababu kwa mujibu wa uumbaji Qur'ani inasema ma khalqukum wala ba'thukum illa kanafsi wahid, haikuwa kuumbwa kwenu wakati wa mwanzo wala kufufuliwa kwenu wakati wa mwisho illa kanafsi wahida, ni kama wakati nafsi ya mtu mmoja tu. Kuumbwa kwetu sote kulikuwa kwa wakati mmoja, lakini namna ya kuja ulimwenguni na kushiriki activities za dunia tumetofautiana wakati wa kuja na kutoka kwetu, kama ambavyo hatuzaliwi siku moja, kama ambavyo hatufi siku moja, lakini sote tutafufuliwa siku moja, kama ambavyo sote tuliumbwa siku moja. Utaratibu wa kuja duniani ni utaratibu wa kupokezana, na inawezekana wewe ukateuliwa kuwa mzazi wa mwanadamu fulani atokee duniani. Miongoni mwa mambo unayotakiwa kumfanyia ni kumfanyia hakika. Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa wewe kukuteua kuwa mzazi wa mtoto huyo, kwa sababu kila utakachokifanya kwa mtoto huyo kitaandikwa kuwa ni sadaka. Ni sadaka nzuri sana ya kujivunia, ni sadaka nzuri sana isiyochosha. Sijui kwa upande wako mwanakalamu, lakini mimi sijawahi kumsikia mzazi anapiga kelele kwa sababu tu mwanaye kamwambia baba, ukirudi niletee chungwa, alafu akawahadithia wenzie mtaani, la, watoto wangu kwa mizinga. Sijawahi kusikia jambo la namna hiyo, ila ninachojua mzazi akijua watoto wake wanapenda machungwa, kabla hawajamwambia atajitahidi ayatafute yeye. Ni sadaka ile ile ambayo angempa mtu mwingine, isipokuwa kumpa asiyekuwa mwanao ni sadaka inayochosha na wakati fulani inakera. Kwa hiyo umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuteulia fursa ya kujenga thawabu na neema bila ya kuchoka, bila ya kupata tabu. Eneo la pili, mzazi anatakiwa kumuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, umeniteua mimi kuwa mzazi wa mtu huyu, na kuomba nisaidie juu ya malezi wake, asije huyu mtoto akawa mkubwa ikawa sehemu ya mimi kutukanwa kwa sababu yake, iwe ni sehemu mimi ya kupata fahari na kuambiwa huyu mtoto wa nani, ni mtoto wa fulani, alhamdulillah, iwe ni sehemu ya kupata hadhi kupitia kwake. Wakati unamuomba dua mtoto huyo, unamuomba Mwenyezi Mungu dua hiyo, anza maana mambo yafuatayo. Mpe jina zuri siku ya saba toka amezaliwa. Utafanya mambo yafuatayo. Utamnyoa nywele zake alizozaliwa nazo kutoka tumboni kwa mama yake. Nywele hizo ndizo zinazoitwa hakika. Siku ya kuzinywea nywele hizo iwe ni siku ya saba toka amezaliwa, iwe siku ya 14 toka amezaliwa, iwe siku ya 21 toka amezaliwa, au iwe siku ya 28 toka amezaliwa. Kabla ya nywele hizo hazijabadilika umbile lake, ziwe katika ile shape yake alizokuwa nazo tumboni. Nywele hizo zinaitwa hakika. Siku ya kuzinyoa nywele hizo inaitwa siku ya hakika. Mtume Muhammad anapendekeza kwamba ikiwa ni mtoto wa kiume na wewe una uwezo, fanya kafara ya kuchinja wanyama wawili siku ya kumnyoa nywele zake hizo za hakika. Mchinjie wanyama wawili kama kafara na kutoa sadaka kwa nyama hilo, kutanguliza jambo jema kwa ajili ya mtoto huyo katika maisha yake yote yanafuata. Watu wa dini wanasema ni kumwekea bima ya maisha ili aishi katika usalama katika kipindi chote cha maisha anayokwenda nayo. Na inapendekezwa siku hiyo mpe jina zuri.
Usimpe majina kama wanavyopeana watu wengine. Unampa jina kiatu, unamta mzee msumari njia panda. Hapana. Walil asma'i athar, majina yana athar. Unaweza kumwita msumari njia panda ikawa ni tatizo kweli katika maisha yake. Njia panda akipita watu ni msumari. Mpe jina zuri la kuvutia litakalomfanya na yeye atajike kwa namna nzuri. Hayo ni mambo unatakiwa kuyafanya siku yake ya hakika. Hili ni jambo la msingi la kuzingatia. Hiyo ni kazi ya mzazi, ni sehemu ya ulezi wa mzazi kwa mtoto. Kutofanya hivi manake ni kumnyima insurance, ni kumnyima bima mtoto huyu katika maisha yake yanayofuata baadaye. Na hilo ndilo maana linamfanya mzazi amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yako mambo kadhaa yaliyopendekezwa katika jambo hilo. Mnyama huyu atakayechinjwa basi asivunjwe mifupa yake, ishara ya kumuomba Mwenyezi Mungu usalama katika maisha yake. Nyama hiyo kama inataka katwa, iachanishwe kwenye maungio ya mnyama huyo badala ya kuvunja mifupa yake. Hiyo ni ishara. Lakini si kwa maana ikitokea mifupa imevunjwa maana mtoto maana naye atakuja kuvunjika. Hapana, hiyo ni ishara, na ishara zinazo kazi kubwa. Sisi sote tunaswali sala tano kila siku, naamini na wewe unaswali, na naamini katika tashahudi, katika tahiyatu huwa unanyoosha kidole kwa kusema ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Hii kunyoosha kidole ni ishara. Ukiwa huna kidole usinyooshe mkono mzima eti kwa sababu lazima, hiyo ni ishara tu, bado sala itakuwa iko sahihi ingawa hukuonyesha ishara ya kidole hicho. Haya ni mambo ya muhimu yanayotakiwa mzazi kuyafanya kwa mtoto wake. Tuwatayarishe watoto wetu kwa kuwaombea mema kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwafanyia hakika katika siku ya saba ya kuzaliwa kwake. Na hakika isije ikachanganywa. Watu wengi wamezoea hakika hufanywa baada ya mtoto kuwa amekufa, wakilinganisha na hitima, kwamba mtu mzima akifa anafanyiwa hitima, mtoto mdogo akifa anafanyiwa hakika. Hapana, hakika ni jambo analofanyiwa mtoto kama sehemu ya malezi kwa mzazi, siku ya saba ya kuzaliwa, siku ya 14 au siku ya 21 au siku ya 24. Na hiyo ni ile siku ambayo mzazi atanyoa nywele za mtoto. Zile nywele zinazotoka tumboni kwa mtoto akizaliwa, zile nywele ndizo zinazoitwa hakika. Siku ya kunyoa nywele hizo inaitwa siku ya hakika. Mtendee wema na mwanao, mtayarishie kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya kafara kwa ajili ya mwanao kwa kumfanyia hakika, utakuwa umetimiza wajibu wako wa awali katika kumlea mtoto wako. Kuwa mlezi wa mtoto wako, usiwe mfadhili wa mtoto wako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.